Bodi katika kipindi cha mwaka 2022 iliendelea kuimarisha mfuko wa kusaidia makandarasi, yani Contractors Assistance Fund, mfuko ambao inauendesha kwa kushirikiana na benki ya CRDB, na iliendelea kutoa dhamana ambapo kila mradi tunadhamini maximum ya milioni 100. Lakini kwa sababu mfuko huu hautoshelezi, lakini tunaendelea kujitahidi zaidi kudhamini wale makandarasi wa chini ambao wanafanya miradi ya kati na miradi midogo. Tunaomba Performance Securing Declaration iruhusiwe kwa miradi ya hadi pesa za Tanzania bilioni 10 kama ilivyo kwa bid Securing Declaration. Pia tunaomba waajiri waangalie matumizi ya dhamana ya bima hata kwa miradi mikubwa ili kuwawezesha makandarasi wa ndani wengi zaidi kushiriki katika zabuni na utekelezaji wa miradi mikubwa ambayo inatoa nafasi kubwa zaidi katika kuwezesha makandarasi wa ndani kukua. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba pia kuwakumbusha waajiri wa makandarasi watatue changamoto ya ucheleweshaji wa malipo kwa makandarasi. Tunaiomba serikali itafute ufumbuzi wa changamoto hii kwa kuwa tunajua nia ya serikali makandarasi walipo kwa wakati. Na sheria ya manunuzi ya umma ni vyema ikalazimisha ushirikishwaji wa makandarasi wa ndani katika miradi inayotekelezwa na makandarasi wa kigeni na kuongezwa kwa kiwango cha malipo ya awali, yani advance payments. Makandarasi wanaomba serikali kufanya nyongeza ya kiwango cha malipo ya awali advance payment kutoka asilimia 15 ya sasa hadi asilimia 25 au zaidi kulingana na mahitaji halisi ya mradi husika. Swala zima la upungufu wa wataalamu wa ngazi za kati katika fani mbalimbali za ujenzi ambalo najua wizara yako inalishughulikia kwa karibu kupitia chuo cha ICOT. Makandarasi wanaiomba serikali ichukue hatua za makusudi kuweka mfumo wa kuandaa wataalamu wa ngazi ya kati katika fani mbalimbali za ujenzi kwa kuboresha miundombinu ya mafunzo kwa vitendo and machinery and advanced practical laboratories.
Msajili amezungumzia mambo mengi leo kupitia taarifa aliyotoa pamoja na maombi aliyowasilisha kwa niaba ya makandarasi. Kupitia taarifa yake nimesikia utekelezaji wa majukumu ya bodi kwa mwaka wa 2022 na napenda kuipongeza bodi kwa mafanikio yaliyotajwa. Pia nachukua fursa hii kuiagiza bodi ya usajili wa makandarasi kuongeza bidii katika kutekeleza majukumu yake ya kusajili, kudhibiti na kuendeleza makandarasi. Napenda katika taarifa kama hii mwakani, Mungu akitujalia kukutana, tusikie maendeleo makubwa zaidi kuliko tuliyoyasikia leo. Ni muhimu kwenu makandarasi kuzingatia uzalendo katika shughuli za kikandarasi pamoja na kutekeleza miradi kwa wakati na kwa viwango vya ubora kulingana na mikataba, ili wananchi waweze kupata huduma bora kwa wakati na thamani ya fedha iliyokusudiwa, yani value for money. Makandarasi na wadau wa sekta ya ujenzi, naiagiza bodi ya usajili ya makandarasi kusimamia kwa vitendo kwa kuwachukulia hatua kali makandarasi wote wanaothibitika kukiuka wajibu wao. Ikumbukwe kuwa makandarasi mna mchango mkubwa katika kuinua uchumi wa nchi yetu. Pale makandarasi wanaposhindwa kutimiza wajibu wao, wanachelewesha wananchi kupata huduma zinazokuwa zimekusudiwa na pia wanaitia serikali hasara. Makandarasi na wadau wa sekta ya ujenzi, kuhusu changamoto ya kuchelewa kwa malipo ya makandarasi kama alivyosema msajili na kutoa mifano, napenda mfahamu kuwa ni nia thabiti ya serikali kuona makandarasi wanalipwa kwa wakati. Serikali itaendelea kufanya jitihada za kuhakikisha malipo kwa wakandarasi yanalipwa kwa wakati, kwa sababu ucheleweshaji huo hauathiri sio tu makandarasi bali hata serikali na wananchi kwa ujumla, kwani husababisha kutokamilika kwa miradi husika kwa wakati uliopangwa na hivyo wananchi waliolengwa kuchelewa kupata huduma iliyokusudiwa.
Kwa wakati. Napenda kuwaasa wakandarasi wote kuwa mabalozi wema wa ukandarasi kwa kufanya kazi nzuri zinazozingatia viwango na kukamilisha miradi kwa wakati ili serikali ipate thamani ya fedha, yani value for money, katika miradi yake husika.
Kama naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi alivyoweza kuzungumza na wakandarasi, hasa kikazia suala la wakandarasi wa ndani kuchelewesha kufanya kazi kwa wakati, lakini hiyo inatokana na sababu nyingi. Kwanza ni uwezo mdogo wa wakandarasi wa ndani wa mitaji, ambapo inatakiwa serikali kwa kweli kuchukua hatua kwa makusudi kabisa kuweza kuwasaidia wakandarasi wa ndani ili wapate mitaji. Nafikiri kikifanyika kitu kama hicho kwa kuwajali wakandarasi wa ndani, nafikiri tutaondekana na hilo tatizo la kuchelewesha kazi.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50.